Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kitu cha kwanza ninaposema kufurahia maisha ya kila siku, natilia mkazo kila siku. Si siku ya kupokea mshahara au ya likizo au kununua nguo mpya au kwenda katika sherehe. Ni kila siku, kila siku ya kawaida ya kufanya mambo ya kawaida tu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, kuendesha gari katika msongamano, kuosha vyombo, kukata nyasi, nyasi zinamea tena, unazikata tena, unaosha vyombo, unaviweka mahali, watoto wanavitoa, vinachafuka tena, unaviosha tena, unaviweka mahali tena. Wangapi kati yenu mnaelewa ninachosema? Basi ni wangapi kati yenu wakati mwingine mnachoshwa na kufanya mambo hayo yote? Ni kufanya, kufanya, kufanya. Basi unaona jambo ni hili, itakubidi ufanye mambo hayo upende usipende. Basi najaribu kusema nini? Najaribu tu kuzingatia mantiki asubuhi ya leo, kwa sababu naamini kwamba Biblia huzingatia mantiki kwa kiwango kikubwa. Kuna haja gani kuogopa kitu fulani na kukubali kikufadhaishe, ilhali ni kitu ambacho ni lazima ukifanye kila siku ya maisha yako? Pengine unasema siwezi kujizuia kuhisi jinsi ninavyohisi. Unaweza kudhibiti fikra zako, unaweza kudhibiti maneno yako, na unaweza kuchagua mtazamo wako. Na hilo ndilo jambo tutakalozungumzia leo. Jinsi tunavyofikiria, jinsi tunavyozungumza, mtazamo wetu, kile kinachoendelea ndani yetu. Huu hapa ni mfano mzuri, na najua kwamba tayari watu wanatumia jambo hili katika maisha yao baada ya kuwa hapa jana usiku. Lakini msaidizi wangu pamoja na mume wake Mike husafiri pamoja nasi tunapoenda kuendesha makongamano yetu, na kufikia sasa amekuwa akisikiliza mafundisho yangu kwa miaka 35. Na mtazamo wake ni huu: kile utakachosema nitakitekeleza. Sasa jamani, laiti kila mtu angekuwa hivyo. Huwa anatia juhudi katika kutumia kila ujumbe anaosikia maishani mwake. Usiwe mtu ambaye anaenda tu kusikia neno kisha anarudi nyumbani na hafanyi lolote kabisa na neno hilo alilosikia. Ukifanya hivyo, utakuwa umepoteza wakati wako, kwa sababu si wale wanaosikia neno ndio watakuwa na maisha mema ambayo Mungu anataka wawe nayo, ni wale wanaolitekeleza. Tukisikia bila kutenda, basi Biblia inasema tunajidanganya kupitia mantiki ambayo inaenda kinyume na ukweli. Unaweza kukubali kwamba kile ninachosema ni kweli, lakini usipoenda nyumbani na ukitumie maishani mwako, basi utakuwa umepoteza muda wako kabisa kuja hapa. Utakuwa umepoteza muda wako kabisa kuja hapa. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni lazima uvikuze viwe kama tabia. Msaidizi wangu alisema leo asubuhi nilipoamka nilifikiri ni kitu gani mimi huwa sipendi kufanya asubuhi. Alifikiria na akasema sipendi kujipaka vipodozi asubuhi. Unajua kuna mambo mengine ambayo sisi sote huwa yani mambo ambayo kwa kawaida huyafurahii. Basi alifikiri sawa, nitazingatia mafundisho niliyosikia jana usiku, nitafurahia kujipaka vipodozi. Kisha akafikiria hapana, si kila kitu ni lazima kiwe cha kufurahisha. Nahitaji kujifunza jinsi ya kufurahia mambo ya kawaida ya kila siku. Kwa hivyo alirekebisha mtazamo wake. Sitafanya jambo hili nikiwa na mtazamo mbaya, nitalifurahia. Na hivyo ndivyo unavyopaswa kufanya, uweze kurekebisha mtazamo wako kila mahali unakoenda. Jamani, mimi ni hodari sana katika kurekebisha mitazamo ya watu. Kwa hivyo, ikiwezekana, beba kifaa chako cha kusikiliza mafundisho yangu, nisikilize kwenye simu yako na uniache nizungumze nawe siku nzima. Niamini, utakuwa na mtazamo mzuri zaidi. Jamani, nilikuwa na mtazamo mbaya sana, lakini Mungu alinikabili. Na sasa nimeona ni vizuri sana kuweza kudhibiti mtazamo wangu na nisiuache unitawale. Mtazamo wako ni kitu kilicho chako, na ikiwa hutaki kuwa na mtazamo mbaya, hakuna mtu anayeweza kukufanya uwe na mtazamo mbaya. Mojawapo ya, nimesahau jina lake, lakini mmoja wa watu walioishi kwa muda mrefu zaidi katika kambi za waliotekwa nyara zilizojengwa na Hitler alisema, magereza haya yanaweza kuniondolea kila kitu isipokuwa mtazamo wangu, na nakataa kuwa na mtazamo mbaya. Huo ni usemi wenye nguvu, sio? Je, unajua kwamba unaweza kukataa kuwa na mtazamo mbaya na jambo hilo linaweza kubadilisha maisha yako kabisa? Sasa kama kuna kitu ambacho mimi sipendi ni kungoja. Sipendi kungoja. Mimi ni mtu anayependa kutenda na napenda kupanga siku yangu ili nitekeleze shughuli moja baada ya nyingine. Sipendi kuchelewa kufika mahali na pia sipendi kufika mapema sana. Na hii inamaanisha ni sharti mambo yawe kama ninavyotaka, na huwa hayawi hivyo kila wakati. Kwa hivyo Nimejifunza kufurahia kungoja. Kidogo ni kama mchezo ambao mimi hucheza na shetani, namwambia nitakushinda. Hutaweza kunifanya nikasirike. Nitaketi hapa na nifurahie kungoja, na nitakuwa na mtazamo mzuri. Basi tunapaswa kufurahia maisha ya kawaida ya kila siku. Ni nini kinaweza kutokea ikiwa utamaliza mwezi mzima bila kuogopa kitu chochote, bila kunungunika juu ya kitu chochote, bila kuwa na fikira yoyote mbaya, bila kutamka neno lolote baya au kuwa na mtazamo mbaya kwa ajili ya kitu chochote? Unafikiri inaweza kuboresha maisha yako kwa kiasi gani? Basi ni juu yako. Siwezi kujizuia kuwa na fikira nilizo nazo. Ndio unaweza. Sasa baadhi yenu huenda mjawahi kufundisha kwamba mnaweza kudhibiti fikra zenu, lakini ndio maana Mungu amewaleta hapa leo. Huwa tunafikiri hatuwezi kujizuia kuwa na hisia za aina fulani, lakini unajua nini? Mimi siwezi kujizuia kuwa na hisia za aina fulani wakati wote, lakini si lazima matendo yangu yafuate hisia zangu. Hilo ndilo jambo tunalopaswa kujifunza. Kwa hivyo tuna uhuru wa kuchagua. Na sidhani kwamba tuna funzo vya kutosha kuhusu swala hilo, na nimeamua kwamba tunapaswa kusikia mengi zaidi kuhusu swala hili kanisani. Mungu alituumba na uhuru wa kuchagua. Sisi si roboti. Hata tulazimisha kufanya kila kitu tunachopaswa kufanya. Hata wakati tunamtegemea Mungu atusaidie, bado tuna sehemu yetu ya kutekeleza, bado tuna uamuzi wa kufanya. Naweka mbele yenu uzima na mauti. Chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Yoshua alisema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hivyo unahitaji kutoa tangazo kwa hisia zako. Hisia, unaweza kuhisi chochote utakacho, lakini mimi sitakufuata. Eti nini? Eti nini? Wangapi kati yenu mnakubali kwamba huwa tunashawishiwa kupita kiasi na hisia zetu? Na unajua hisia zako hubadilika wakati wowote. Utapata hisia fulani wakati huzitaki, na utakosa kuwa na hisia fulani wakati ungependa kuwa nazo. Unahisi unataka kujisajili kufanya kazi fulani kanisani, kisha siku ya kufanya kazi hiyo inafika na unajipata huna ari ya kwenda kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo hisia si lazima ziwe nzuri au mbaya. Unaweza kuwa na hisia nzuri na unaweza kuwa na hisia mbaya, lakini hatupaswi kuziacha zitutawale na zituongoze. Kuna siku nyingi ambazo kama ningesema nafanya kazi hii kulingana na hisia zangu, ningesema tu leo siendi. Kuna watu wengine katika timu yetu ambao wanaweza kuhubiri. Ningemwambia tu mchungaji mwenzangu, mbona wewe usiende leo, sisikii vizuri. Huwa sifanyi hivyo, naja kila siku. Naja kila siku. Ukiwasha runinga utapata niko hapo kila siku. Jamani, sasa usijiulize kama nitakuwepo siku zingine na sitakuwepo siku zingine. Na sisi sote tunapaswa kuwa hivyo. Basi leo tutazungumza jinsi akili yako na kinywa chako na mtazamo wako huathiri jinsi unavyofurahia maisha yako. Niko hapa kukwambia kwamba unaweza kuongeza furaha yako. Sasa kitu cha pili ambacho nataka muelewe ni kwamba njia pekee ambayo tunaweza kufanya hivyo ni kujifunza kufanya kila kitu pamoja na Mungu na kwa ajili ya Mungu. Tufanye kila kitu kama njia ya kumtumikia Mungu. Hata unapojipaka vipodozi, sema, Mungu, najipodoa ili niwe maridadi kwa ajili yako leo. Kila kitu ninachofanya, nawaambia ukweli, mnafurahia kwa sababu nimejipodoa leo. Na mnafurahia kwamba nilichana nywele zangu leo. Mnafurahia sana kwa sababu nilijitengeneza kwa muda mrefu leo, kwa sababu singeonekana maridadi kama nisingelifanya hivyo. Na mimi binafsi nahisi kwamba, na unaweza kufikiria jinsi unavyotaka, lakini nahisi kwamba sisi kama Wakristo tunapaswa kujiweka katika hali nzuri iwezekanavyo kila tunakoenda, kwa sababu sisi ni wa Mungu. Amen. Basi tunaweza kufanya kila kitu pamoja na Mungu na kwa ajili ya Mungu. Kama nilivyosema jana usiku, hata kusafisha nyumba yako, kukata nyasi, kusafisha gari lako, kufanya mambo kama hayo, yote tunafanya kwa kumtumikia Mungu. Ni njia ya kusema, Mungu, nakushukuru kwa kile ambacho umenipatia na nitakitunza. Je, unajua kwamba kutunza kitu ni sehemu moja ya kumiliki kitu hicho? Nimesema kutunza kitu ni sehemu moja ya kumiliki kitu hicho. Sio wavivu kwangu asubuhi ya leo. Sawa, kuna maandiko mawili hapa kutoka Wakolosai ambayo yanazungumzia swala hilo kwa njia nzuri sana. Wakolosai 3:17. Na kila mfanyalo Haijalishi ni nini, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kila kitu, kila kitu, kila kitu. Hatuendi kanisani peke yake kwa ajili ya Mungu, tunafanya kila kitu kwa ajili ya Mungu. La sivyo hata tupasi kuimba ule wimbo unaosema Yesu wewe ndiye msingi wa kila kitu. Tunapaswa kuacha kuimba nyimbo kama hizo ikiwa hatutatumia maneno hayo maishani mwetu. Amen. Kisha Wakolosai 3:23, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Sasa hamna budi kukubali kwamba nasema ukweli kuhusu swala hili. Tunapaswa kufanya kila kitu tunachofanya kwa ajili ya Bwana. Nasema ukweli kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo. Kisha jambo la mwisho ni kwamba furahia maisha yako. Maisha uliyo nayo wakati huu, si yale unayotarajia kuwa nayo katika siku za usoni. Usiseme nitajiburudisha wakati fulani, nitafurahi wakati fulani, nitafurahi kwa hakika wakati fulani, nitafurahi hali hii itakapopita, nitafurahi wakati jambo hili litaanza. Mbona usiwe na furaha wakati huu? Kuna yote ambaye angependa kufurahia siku hii? Au unataka kuharibu siku hii kwa kufikiria jinsi utakavyofurahi wakati kitu fulani kitatendeka? Nilipata kifungu hiki katika kitabu cha Mhubiri, si kwamba nilikipata mimi mwenyewe, nina uhakika Mungu alinielekeza, lakini alinielekeza hapo. Mhubiri 6:9, heri kuona kwa macho, heri kuona kwa macho, kufurahia kile ulicho nacho sasa kuliko kutangatanga kwa tamaa. Napenda kifungu hicho. Anasema kwamba ni bora zaidi kufurahia kile kilicho mbele ya macho yako wakati huu kuliko kuketi tu na kuzongwa na hisia za tamaa kwa ajili ya vitu vyote ambavyo unatarajia kuwa navyo katika siku za usoni, na hivyo basi ukose kufurahia kile ulicho nacho wakati huu. Unajua, wakati mtoto wako ana miaka 2, mfurahie akiwa na umri huo. Usishinde ukitamani awe na miaka 3. Nitafurahi wakati watoto wataanza shule. Nitafurahi wakati watafunga shule. Nimechoka kuwapeleka watoto hawa shuleni kila siku. Nitafurahi wakati watoto hawa watamaliza chuo kikuu. Nimechoka kulipia gharama hizi. Nitafurahi wakati, nitafurahi, nitafurahi, nitafurahi. Kila kimoja cha vitu hivyo ambavyo utavifurahia baadaye ni kitu ambacho kinakupita, ambacho niamini nikisema siku moja baada ya miaka kadhaa utasema, laiti ningechukua muda wa kufurahia familia yangu zaidi. Laiti ningechukua muda wa kufurahia nyumba yangu zaidi. Basi mambo ni matatu: furahia maisha ya kila siku, furahia maisha yako, na ufanye kila kitu unachofanya kama njia ya kumtumikia Mungu. Tuna aina mbili za maisha. Tuna maisha ya nje na maisha ya ndani. Tuna maisha tunayoishi kwa nje, matendo tunayofanya na hali zetu za kimaisha, na kuna utu wetu ambao tunaonyesha watu wengine. Lakini tuna maisha mengine, ni maisha yetu ya ndani, mambo yanayoendelea ndani yetu. Na unaona, kitu cha kushtua ni kwamba unaweza kumpa mtu tabasamu huku unasema moyoni, sikupendi hata kidogo, ondoka karibu na mimi haraka, kwa sababu hata sitaki kukuona. Na unaweza kutabasamu ukiwa na fikira kama hizo, na huku unasema Bwana asifiwe, nakupenda na upendo wa Bwana. Na huko ndiko kunakoitwa kuwa mnafiki na kuwa mtu bandia. Sasa maisha yetu halisia, maisha yetu halisia kabisa yako ndani yetu, na utu wetu halisia uko ndani yetu. Ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Mungu huja kuishi ndani yetu, kwa sababu hapo ndipo mahali pa kwanza anapotaka kubadilisha kila kitu na afanye kila kitu kiwe kipya kabisa. Kujaribu kubadilika kwa nje ni kazi bure. Hiyo ni kufuata sheria, ni kufuata masharti na sheria nyingi, mambo ambayo unapaswa kufanya ambayo hayatakubadilisha. Lakini Biblia inasema msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa nini? Kufanywa upya nia zenu kikamilifu. Basi kitu cha kwanza ambacho muumini anapaswa kufanya baada ya kumpokea Kristo, kitu cha kwanza ni kujifunza jinsi ya kufikiria jinsi Mungu anavyofikiria.
Warumi 12:2 tena inasema mtageuzwa, si kupazwa. Hamkuelewa hilo, sio? Kupazwa ni kuwa hapa kisha ghafla unajipata uko pale. Lakini kugeuzwa huchukua muda kidogo. Ni hali inayofanyika polepole. Namna yangu ya kufikiria si kamilifu, lakini hakika nafikiria kwa njia bora zaidi kuliko hapo awali. Na nitawaambia kitu kingine ambacho Mungu amenifanyia. Sasa natambua ninapokuwa na fikira mbaya. Naweza kuwa na fikira mbaya kwa muda mfupi na natambua kwa sababu nahisi kuna kitu hakiko sawa. Unajua, tunahitaji kujifunza kuzingatia hii kwa makini zaidi. Ni vigumu kueleza, kwa hivyo nitafanya tu hivi. Kuna kitu hakiko sawa. Unahisi huna amani, unahisi kana kwamba umepoteza furaha yako. Sijui kwa nini sina furaha. Basi kitu kimoja unachopaswa kufanya unapopoteza furaha yako ni kutathmini fikra zako. Kitu kingine unachopaswa kufanya unapopoteza furaha yako ni kutafakari mazungumzo yako. Kuna mtu yeyote hapa ambaye bado ana tatizo na kinywa chake? Kinywa ni kama mnyama wa porini. Katika Yakobo Biblia inasema hakuna awezaye kudhibiti ulimi. Njia pekee ya kudhibiti ulimi ni kupitia usaidizi mkubwa wa Roho Mtakatifu mara kwa mara kila wakati. Kwa hivyo siwezi kuomba msamaha kwa sababu nafunza ujumbe mwingine leo kuhusu akili, kinywa na mtazamo, kwa sababu ni kitu ambacho tunahitaji kusikia yamkini mara mbili au tatu kila mwezi kama tunataka kukizingatia kama inavyotakiwa. Kuna fikira nyingi sana ndani ya vichwa vyetu, na Biblia inafundisha kwamba tunapaswa kutupilia mbali fikira mbaya na tusalie na zile nzuri. Hayo ndiyo maisha yako halisia, si mambo yanayoendelea kwa nje, si hali zetu za kimaisha ndizo zinazotufanya tuwe na furaha, bali ni jinsi tunavyofikiria kuhusu hali hizo, ni jinsi tunavyozungumza kuhusu hali zetu za kimaisha. Hata si watu walio katika maisha yetu ndio wanaotufanya tusiwe na furaha. Na najua kuna watu wengi ambao wamewasumbua. Msifikiri kwamba huwa sikutani na watu kama hao, kwa sababu mimi hukutana nao. Lakini naweza kuambia hivi, kadri ninavyozidi kufikiria kile kilicho kibaya na watu walio katika maisha yangu wanaonitatiza, ndivyo inavyokuwa vigumu zaidi kwangu kuwapenda na kuwafurahia. Jaribu kuchukua karatasi, kisha pengine mke au mume wako au mmoja wa watoto wako, yeyote yule ambaye amekuwa kama mwiba mwilini mwako, pengine ni mama mkwe wako, mamako, babako, jirani yako, yeyote yule. Msiketi hapo mjifanye eti mna roho safi na mnapenda kila mtu. Najua sivyo. Mko hivi. Chukua karatasi na uandike kile kilicho kibaya na watu hao. Kisha kando na mambo hayo mabaya, upande huu mwingine hapa, anza kufikiria kila kitu unachoweza ambacho ni kizuri juu yao. Haitakuwa vigumu sana kuona ubaya wao. Unajua, naweza kupata mambo ambayo ni mabaya kumhusu Dave, ili hali yeye yuko karibu sana na kuwa mtu asiye na dosari. Sisi sote tunajua hivyo. Lakini unajua nini? Nafikiria tu juu ya mambo ambayo si. Nakwambia, Dave huosha vyombo. Yeye hufua nguo. Yeye hunipigia nguo zangu pasi tukiwa safarini ikiwa nitamwomba anifanyie hivyo. Lakini kwa upande mwingine, yeye hucheza gofu kupita kiasi. Yeye hutazama mchezo wa mpira sana. Mwanamke mmoja alimwendea Dave katika hafla moja ya kuzindua kitabu fulani tuliyofanya wiki jana. Alienda kwake na akasema, mume wangu anakushukuru sana kwa sababu yako sasa anaweza kucheza gofu mara 3 kwa wiki. Lakini nikizingatia tu mambo ambayo sipendi. Je, unajua kwamba wakati mwingine watu huvunja ndoa zao kwa sababu wanazingatia mambo wasiyopenda peke yake? Mimi na Dave tumekuwa katika ndoa kwa miaka 48, na kwa sababu ya pekee kwa nini tumefika umbali huu ni kwamba sisi sote tumejifunza kutozingatia mambo tusiyopenda. Kwa sababu naweza kuambia haijalishi umeolewa au kuoa nani, ni lazima atakuwa na ubaya wake na uzuri wake. Mmenisikia? Haijalishi umeolewa na nani, ni lazima atakuwa na ubaya wake na uzuri wake. Sisi hutatizwa na watoto wetu.
Unajua wote wana hulka tofauti na zetu, na huwa tunajiuliza huyu alitokea wapi? Haiwezekani kwamba mimi ndiye niliyemzaa. Ni kana kwamba umetoka juu angani. Na huwa hatuwaelewi. Na unajua katika kila kizazi watoto hufanya vitu tofauti ambavyo si kama vile ulivyofanya ulipokuwa mtoto. Na unajua nini? Itakubidi usahau kutarajia watoto wako wafanye kila kitu jinsi ulivyofanya wewe, kwa sababu hawatafanya hivyo. Wewe mwenyewe hukufanya mambo yako jinsi wazazi wako walivyoyafanya. Amen. Nakumbuka wakati mama mke wangu aliponikasirikia mimi na Dave kwa sababu tulinunua mashine ya kuosha sahani. Hakuwa na mashine kama hiyo, kwa hivyo aliona sisi pia hatuhitaji mashine hiyo. Mnaweza kuosha sahani hizo wenyewe, hamhitaji mashine ya kuosha sahani. Ni jambo la kushangaza kuona mambo yanayoweza kutukera eti kwa sababu hatujayazoea. Kwa hivyo hatupasi kuona mambo kwa mtazamo wa kama kabla hujamkasirikia mtu kwa sababu amefanya jambo fulani, unapaswa kuhakikisha kwamba jambo hilo ni tatizo kwa mtazamo wa kibibilia na wala si tatizo la kizazi, yani kitu ambacho si cha kawaida kwako. Basi ninapofikiria mambo yote ambayo nilipitia na watoto wangu na jinsi walivyonikasirisha na mabishano tuliyokuwa nayo, unajua jinsi inavyokuwa. Unaingia ndani ya chumba cha mtoto wako, ikiwa utaishi ndani ya nyumba yangu. Yeyote anajua hotuba hiyo? Sawa, unaona? Mnaelewa? Ikiwa utaishi ndani ya nyumba yangu, utasafisha chumba chako na mambo kama hayo. Sasa watoto wangu wamekuwa wakubwa. Nina wajukuu 11 pamoja na watoto wangu. Watoto wangu wote wako sawa na sisi sote tunapendana, na nafikiri tulipoteza muda mwingi sana tukigombana kwa sababu ya mambo yasiyokuwa na maana. Jamani sasa. Na unajua nini kilisababisha hiyo? Nitawaambia kile kilichosababisha hayo yote. Mko tayari? Ilikuwa ni mtazamo wa kiburi. Watoto wangu walikuwa wanakosea katika mambo mengi waliyofanya, lakini walikuwa wanakuwa. Hiyo haimaanishi hawakuhitaji kukosolewa, lakini sikuhitaji kusalia na hasira kwa siku tatu kwa ajili ya mambo waliyofanya. Na unajua chanzo cha kiburi changu kilikuwa ni nini? Kiburi cha kufikiria kwamba kila kitu ni lazima kifanye jinsi ninavyotaka peke yake. Na najua nyinyi hamna tatizo hilo, lakini kama kuna yeyote anahitaji funzo hilo, basi na alipokee. Wafurahie watoto wako. Asante. Hata Biblia inasema mwanamke anapaswa kumfurahia mume wake. Unaona, punde niliposema hivyo, najua kile baadhi yenu wamefikiria. Kama ungekuwa umeolewa na jamaa aliyenioa, hata wewe ungeweza kumfurahia. Haya. Mithali 23:7. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, afikiriavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Hebu tusimame hapo. Afikiriavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Sasa tutaangazia kifungu kingine, Warumi 14:14. Najua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi, kichafu na si kitakatifu kwa asili yake. Lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kichafu na si kitakatifu, kwake huyo kitu kile ni najisi. Sasa Paulo alikuwa anazungumza kuhusu swala la kula nyama iliyotolewa kama dhabihu kwa sanamu. Bila shaka kuna mambo ambayo hatupaswi kufanya, lakini hapa alikuwa anazungumza kuhusu swala ambalo lilikuwa lenye uzito kwa Wakristo wa enzi hiyo. Huwezi kula nyama iliyotolewa kama dhabihu kwa sanamu kwa sababu kulingana na sheria hawakuweza kufanya hivyo. Lakini sasa tunaishi katika mfumo tofauti, mfumo wa neema, na Paulo anasema, sikilizeni, mmewekwa huru kutokana na sheria hizo za kirasmi za ibada. Hatujaweka huru kutokana na sheria za Mungu za kimaadili, bali tumewekwa huru kutokana na sheria rasmi za kiibada za Mungu. Basi Paulo anasema, alimradi unajua sanamu hiyo si kitu chochote, basi haiwezi kudhuru nyama hiyo. Kwa hivyo unaweza kuwa huru kula nyama hiyo. Naye alisema yuko huru kufanya hivyo. Hata hivyo, ikiwa unaona si takatifu, basi kwako si takatifu, kwa hivyo usile. Basi alikuwa anasema nini hasa? Ikiwa unafikiri kitu fulani ni kibaya, hata kama si kibaya, kitakuathiri kikamilifu, ni kana kwamba ni kitu kibaya. Kwa hivyo ni bora usikifanye, kwa sababu ukifanya kitu ambacho unaamini ni kibaya, basi utahisi vibaya na dhamiri yako itahukumika, na hali hiyo itakuondolea furaha yako na amani yako.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.